Mimi sio mtu wa kupindisha pindisha, mimi mzee wa kunyoosha. Mimi nimeshasema kabisa yule mtu ni tayari manake ni mfu. Umeshaelewa? Ni kiasi tu cha Simba tu yeye kutengeneza jeneza lilokuwa zuri, ni kupiga kule na kugeuka naye huku kuja kumzika.
Ah.
Yanga kujifunza kwa Simba haijaanza leo.
Ah.
Haijaanza leo. Lazima tujifunze. Wenzetu wako serious kweli. Sisi viongozi wetu wako serious ujue katika swala linalokuja katika masuala ya michuano ya kimataifa.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribisha sana hapa kwenye chaneli yako hii. Naungana hapa na shabiki wa Yanga kwenda kuzungumza masuala mengi ya kimichezo. Kubwa ni Simba dhidi ya Al Masry, lakini Yanga dhidi ya Tabora. Mambo yako mengi, sauti zimevuja, watu wakilaumiana, hisia tofauti zimeibuka. Afisa habari wa klabu ya Tabora United amefunguka na kuzungumza mambo mengi kweli kweli. Naungana hapa na shabiki wa Yanga nimsikilize yeye analipi la kuzungumza. Bwana, habari za jioni.
Salama ndugu mwandishi.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Bwana, timu yako imeenda Tabora huko mkoani Tabora.
Ya, tumewafuata nyuki wa Tabora. Nakumbuka raundi ya kwanza walitufanya kitu mbaya, ila sasa raundi hii lazima tuwafanye kitu mbaya kabisa kabisa, ndugu mwandishi.
Ah? Mtafanya kitu gani?
Wanakula tu za kuchezea, ni za kutosha tu, wanakula chuma za kutosha. Kama unavyojua kawaida yetu sisi Yanga kufunga magoli mengi popote pale kwenye uwanja wowote pale, hiyo ni historia yetu yani. Kama unavyojua.
Bwana, zile sauti ambazo zimesikika, anaonekana kama kiongozi wa klabu yako akijibizana na kiongozi mmoja wapo wa timu ya Tabora kuhusiana na mchezo huu ambao unapigwa Jumatano. Zile taarifa umezisikiliza vizuri?
Mimi kwa upande wangu nimezisikia, ila unajua kuna kitu kimoja ambacho huwa kinanichanganya sana. Yaani kila gemu inapotokea, manake gemu yetu hasa ni gemu ambayo ikiwa tafu, kuna vitu vinakuwa vinaibuka ibuka. Unajua huwa anakuwa sielewagi vinatokea wapi. Ila anyway, tuzungumzie swala la mchezo. Mchezo utakuwaje kuwaje? Sisi tunahitaji alama tatu kutoka kwa Tabora.
Lakini kuhusiana na zile sauti vipi? Unazungumzaje zile sauti ambazo zinaonekana kiongozi wa Tabora anafokewa, analazimishwa kufanya maamuzi mengine ambayo yako tofauti?
Zile sauti ni za nani? Tunaweza tukazijua sauti ni za nani?
Hazijulikani ni za nani, lakini kwa namna ambavyo zinasikika inaonekana ni timu hizi mbili.
Ni kati ya Tabora na Yanga.
Ndio.
Unajua bwana, kuna kuwa na game mind yani. Mimi naitaga hivyo yani. Yaani kuna kuwaga na michezo ya kuigiza sana katika hizi timu zetu saizi.
Kwa hiyo hii inamaanisha kama propaganda hii.
Ni propaganda zinazoendelea tu ambazo manake watu ile kuiweka tension ili Yanga ipoteze. Haiwezi kupoteza.
Mkuu wa mkoa ameweka milioni 60 mezani, Tabora ifunge Young Africans.
Aongeze, aweke hata 100, aweke hata 200.
Ah?
Hawezi kutufunga.
Wewe bwana wewe.
Hayo ni kweli yani, ni ukweli kabisa yani.
Bwana, pesa ina nguvu bwana.
Aweke, si aweke hiyo 60, 60 ni ndogo. Awape, awaambie bwana nawapa hata 500.
Ah?
Wale Tabora hawezi. Tabora waliocheza juzi na nani hawa? Na nani? Na hawa nani hawa?
Kagera.
Na Kagera. Watufunge sisi hawa? Ndoto hiyo bwana.
Mbona raundi ya kwanza walikufunga vipi?
Raundi ya kwanza kweli walitufunga. Walitufunga, tulikuwa tuna changamoto nyingi. Moja, majeraha wengi tulikuwa nao. Pili, baina ya kocha na wachezaji palikuwa na shida. Yaani kwa kifupi manake zile mechi mbili za ligi tulikuwa na changamoto ambayo tulisababisha mpaka tupoteze mechi mbili. Lakini sasa hizi Yanga babu ya moto.
Ya moto.
Yanga ya moto.
We.
Mimi nakwambia ukweli.
Ya moto kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Tabora lazima akachezeza kutosha.
Sio lazima, yani ndivyo itavyokuwa uhalisia. Lazima manake afanyaje? Apigwe na sio chini, nakwambia kabisa. Tabora anafungwa sio chini ya goli 3.
Wewe.
Sio chini ya goli 3.
Lakini umemsikia Christina Magala alichokisema? Ameota ndoto kwamba nyinyi lazima mpige goli 5 nyinyi.
Unajua ndio ile unaweza ukasema manake ndoto za mchana. Unajua ndoto za mchana zinakuwaga mbaya. Unaweza ukaota manake huko Marekani. Umeshaona? Unaweza ukaota uko zako sijui wapi, huko sehemu tofauti tofauti. Zile ni ndoto za mchana. Yaani kabisa Yanga afungwe 5 na Tabora. 5. Yaani kama alivyofungwa Koro 5. Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Bwana, mpira unadunda bwana.
Hata kama unadunda lakini sio kwa goli 5.
Sio goli 5. Kwa hiyo zile goli 3 alibahatisha.
Goli 3 hajabahatisha.
Alicheza mpira mzuri.
Alicheza mpira mzuri, Alicheza mpira mzuri na tukapelekea kupoteza goli 3.
Bwana, tuhamie kwenye Simba na Al Masry kule nchini Misri. Waarabu wanatetemeka sana wakimsikia Elie Mpanzu mara sio na hizi stress sio na COVID sio nini.
Wanaanza kutengeneza propaganda kuonekana kama wachezaji wa Simba wako sawa hivi, wapimwe sio wafanyaje. Hii inaashiria nini?
Waarabu sio kama manake wanaogopa Simba. Hilo lazima tuweke akilini. Waarabu wanakuwa na propaganda nyingi sana hasa katika hii michezo ambayo ya kimataifa. Na ndio maana wanakuja manake na mara sijui COVID sijui nini. Sasa hizi habari ya COVID si ndio kwanza naisikia kwao. Haipo.
Haipo.
Kwa hiyo sasa hizo zote ni njia ambazo manake za kumfanya manake kumtoa Simba kwenye reli. Simba anatakiwa asimame. Umeshaona eh? Asimame, afate kile ambacho kilichowake nani. Hayo mambo mengine ya nje ya uwanja, Waarabu wanakuwa ni janja janja nyingi sana, mambo mengi sana. Nadhani sasa hizi Simba ana uzoefu mkubwa sana katika michuano ya kimataifa, hasa kwa hizo nchi ambazo za Kiarabu. Ameshacheza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo ni propaganda ambazo za kutoa katika mchezo. Akiingia kweli kwenye 18 atatoka kwenye mchezo, atafungwa goli nyingi, mwisho wa siku atarudi hapa sawa kwa Mkapa atoki mtu, lakini umeshafungwa goli nyingi, itakuwa mechi itakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo cha msingi asiingie kwenye huo mtego.
Simba asiingie kwenye mchezo.
Kwenye mtego, asiingie
Kwenye mtego manake. Manake unataka kuniambia kwamba Al Masry hapa anatengeneza mtego tu.
Ani mtego, Waarabu si wajanja janja. Yaani Waarabu ni wajanja janja. Anaweza ni leo, yani leo akakufanya wewe, akakukuza kwa mkubwa yani. Kiasi kile. Alafu wewe ukaingia na mentality ambayo ya kusema bwana da huyu hapo huyu mimi namuweza. Lakini kumbe mwisho wa siku yeye kakuwekea mtego. Sio ushaelewa? Yaani wewe maandalizi yako yanakuwa kawaida, mzee kumbe huko anajifua kweli kweli, usiku halali, mchana halali. Umeshaona? Kwa hiyo Simba siingie kwenye mtego. Yeye cha msingi maana yake kwanza kawai kuzoea mazingira, kila kitu, ameenda kule kwa muda ambao ulikuwa manake umestahili kabisa, hilo nampongeza mtani wangu. Afocus manake katika mechi. Haya mambo mengine si COVID, sijui nini, sijui wanamtetemekea, si mchezaji gani, si mchezaji gani. Hayo yasimtoe kwenye reli.
Unataka kuniambia kwamba Simba inaweza kupata matokeo chanya dhidi ya Al Masry siku ya Jumatano?
Approach ya mechi ikiwa imekaa vizuri, anagongwa pale pale tu vizuri tu. Mimi tayari unajua mimi sio mtu wa kupindisha pindisha, mimi mzee wa kunyoosha. Mimi nimeshasema kabisa yule mtu ni tayari manake ni mfu. Umeshaelewa? Ni kiasi tu cha Simba tu yeye kutengeneza jeneza lilokuwa zuri, ni kupiga kule na kugeuka naye huku kuja kumzika. Kwa hiyo yani narudia tena ndugu mwandishi. Kama Simba safari tena atakwama hapa kwenye mwaka robo, au sio? Mimi tayari manake na jina ambalo nitampa manake jina ambalo kama atakwama hapa, lakini kwa imani yangu na imani Simba hawezi kukwama. Simba ana kikosi kizuri, anamgonga tu Al Masry vizuri.
Anamtandika
vizuri tu pale pale kwake anachezea.
Wewe.
Huo uhakika.
Atapigwa kama ngoma.
Nakwambia hivi, anafungwa pale pale.
Kabisa yani.
Huo ni uhakika.
Yanga mna cha kujifunza kwa Simba?
Siku zote huwa mimi naongeaga maana yake hivi kunyoka ni. Yanga kujifunza kwa Simba haijaanza leo. Haijaanza leo. Lazima tujifunze. Wenzetu wako serious kweli. Sisi viongozi wetu wako serious ujue katika swala linalokuja katika masuala ya michuano ya kimataifa. Sisi kwa hapa kwa ndani Simba anaweza kujifunza kwetu. Hiyo haipingiki nadhani ndugu mwandishi. Haipingiki.
Haipingiki.
Hapa anaweza kujifunza kwa sababu manake makombe mengi tunayo. Tumeshamfunga yeye mara nyingi. Umeshaona kama hivi saizi hapa tumeshampiga mara 4 mfululizo. Hii ilikuwa ya 5, yeye ndio vile akachungulia akaona na magani vipi. Kabidi le atumie zile zinaitwaga mbinu mbadala. Umeshaona?
Akimbie.
Mbinu hajakimbia. Yule katumia mbinu mbadala. Kukimbia manake ni ule ambao manake yani haji. Yeye katumia mbinu mbadala, mechi imeahirishwa.
Lakini kimataifa?
Kimataifa yeye ni mwamba. Hilo halipingiki yeye. Hiyo ni mwamba ni wala yani hamna doubt kwa sababu lazima manake yani unatakiwa ukubaliane. Mtu anaenda mara 5. Mfululizo yani mara 5, unajua mfululizo. Sio swala dogo. Kwenye vishinda mpaka vilabu vingine ambavyo vilabu vikubwa vina historia, vina kombe, vina nini, vimeshindwa kwenda huko yani maana yake mfululizo mfululizo, lakini yeye anakwenda hiyo robo hiyo mwaka robo tunamuita mwaka robo, lakini yeye anakwenda. Yaani maana yake yeye michuano inapoingia maana yake anadhawa kabisa ni yani nafasi ya yeye kwenda robo ipo. Na sio kama anaenda robo maana yake kikawaida. Anaenda anaongoza kundi sometime. Kama hivi sasa anaongoza kundi. Kwa hiyo yani kwa kifupi maana yake tunacho ambacho cha kujifunza kutoka kwa Simba.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu.